Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo unapoendelea kutazama hii kanda, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Naomba tukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi? Niandikie katika sehemu ya maoni hapa chini. Ikiwa uko katika taifa letu la Kenya, niandikie ni kaunti ipi ambayo ile unaendelea kutazama hii kanda kutoka. Ikiwa uko taifa lingine, nifahamishe tu ni taifa lipi lile ambalo unaendelea kutazama hii kanda ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Ni pigo kubwa kwa mrengo wa Kenya Kwanza kwa Rais William Ruto kuhusiana na waziri wake kujiuzulu katika serikali ya Kenya Kwanza. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Barikiwa. Naomba niko na ombi moja tu kwenye kivu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a thumbs up ukipenda a like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze kwa sababu wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kutupiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asanteni sana. Without wasting your time, back to today's analysis. Katika taifa letu la Kenya, ikiwa umekabidhiwa kazi ya kuichapa, iwe kazi serikalini ama kampuni, ikiwa kazi yako haiendi vile kunastahili, unashinikizwa kujiuzulu. Sasa waziri wa Rais William Ruto ameandamwa na kuombwa kujiondoa katika serikali ya Kenya Kwanza. Waziri wa Wizara ya Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen sasa amevamiwa na kuombwa aweze kujiuzulu. Ni nani huyu ambaye amezungumza? Seneta wa kaunti ya Nandi ambaye pia aliweza kuchaguliwa kupitia chama cha UDA serikalini, Samson Cherargei amemwomba Kipchumba Murkomen ajiuzulu. Matamshi ambayo pia yameweza kuungwa mkono na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Githunguri Gathoni Wamuchomba, naye akisema ya kwamba Kipchumba Murkomen ajiondoe afisini kwa kushindwa kufanya kazi. Tusikize seneta wa UDA katika mrengo wa Kenya Kwanza Samson Cherargei vile anazungumza. Nikirudi nitakuwa nachanganua.
This minister must be called out. The Ministry of Interior, led by Cabinet Secretary Murkomen, gave us a bravado statement when he was in North Rift by saying those people wanted to attack the police. How can you attack the police with hands? Transferring incompetence to Ministry of Interior is dangerous because you lose life. You have seen even he has sponsored the grabbing of Masalani land in Tana River, Mr. Speaker. How do you go and grab land? This minister must be called out. He is embarrassing all of us who are in government. In fact, the Murkomen must and should resign.
Umesikiza vile amezungumza. I want to put this into perspective so that we can understand why leaders demand Murkomen to step down. Kwa nini Kipchumba Murkomen anashirikizwa kujiuzulu kutoka wadhifa ule ambao anashikilia? Point number 1, insecurity. Kuna madai ya ukosefu wa usalama wa kutosha. Kuna kasisi ama makasisi wawili ambao wameaga dunia kwa kuuliwa ghafla. Mmoja anaitwa John Maina, ni kasisi wa kanisa la Kikatholiki katika eneo la Nyahururu Nyandarua aliweza kuaga dunia, jambo ambalo liliweza kuleta shida humu nchini na kusababisha Murkomen kuombwa kujiuzulu kwa sababu ya kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kuweka usalama wa kutosha katika sehemu mbalimbali humu nchini. Kasisi mwingine anaitwa Alois Cheruiyot. Kasisi huyo pia alikuwa katika jumuiya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, naye aliweza kuvamiwa na majambazi na akafiatuliwa marisasi na akaaga dunia. Jambo hili limesababisha Murkomen kuombwa kujiondoa katika serikali kwa kile ambacho wanadai kwamba ameshindwa kuleta usalama wa kutosha. Ndio maana leaders ama viongozi wanamtaka ajiondoe kutoka wadhifa ule ambao anashikilia. Point number 2, kwa nini viongozi wanamtaka Murkomen ajiondoe serikalini? Number 2, grabbing allegations. Kuna madai ya unyakuzi wa mashamba humu nchini, na kuna shamba ambalo linazungumziwa sana sana katika eneo la Tana River, katika eneo lile la Masalani. Jambo hili limeleta shida, lakini wale ambao wananyakua mashamba mbona hawatiwi mbaroni? Kwa sababu yeye ndiye ako na uwezo na nguvu za maafisa polisi, upelelezi hapa na pale, kuhakikisha kwamba unyakuzi wa mashamba umekomeshwa katika taifa letu la Kenya. Tusikize Samson Cherargei, seneta, vile anazungumzia jambo la unyakuzi wa mashamba.
You have seen even he has sponsored the grabbing of Masalani land in Tana River, Mr. Speaker. How do you go and grab land? This minister must be called out. He is embarrassing all of us who are in government.
Kwa hivyo Murkomen hatakiwi sasa hivi katika serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya madai yale ambayo amewekelewa. Sababu hizi ndizo zimechangia Murkomen kuombwa kujiondoa katika serikali. What do you think? Je, unaunga mkono baadhi ya viongozi wale ambao wanashirikiza Murkomen kujiondoa kupitia kujiuzulu katika serikali ya Kenya Kwanza? Je, unaunga mkono wale ambao wanamuomba Murkomen kujiuzulu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing to our channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip on this platform, you will be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours. Remember to share our content always. Please, please, I'm requesting you. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Let's meet in the next video. Bye-bye.